Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kuniona na kunipa fursa hii. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kunipa fursa hii pia ya kuongea na nchi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo ninahutubia taifa hapa. Kwa makofi haya Mheshimiwa Mwenyekiti, naona kwamba wabunge tuko tayari kabisa kusikiliza hotuba ya taifa ambayo itatufanya tuitekeleze kikamilifu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninalo jambo la kulizungumzia ambalo kama sitalisema naona takuwa sitaitendea haki nchi hii. Sisi Watanzania, lakini sisi wabunge ambao tumepewa dhamana hii kubwa ya kutengeneza maono na kutengeneza mwenendo wa nchi hii kwa maana ya uchumi wake, lakini na mahusiano yetu na nchi zingine na ustawi wa nchi hii. Kwa kweli tunalo jukumu la kusimamia sana haya tunayoyaongea na sio kusema tu. Tukiangalia jukumu tuliokuwa nalo ni kwamba kumekuwa na manunguniko mengi sana yakijitokeza kwamba hatuna usimamizi mzuri katika bajeti zetu, na hiyo inapelekea kwamba utekelezaji wa maeneo mengi sana, sio bajeti hii, lakini takriban bajeti zote unasuasua. Sasa ndugu zanguni, nataka nikwambieni kwamba pesa tunazozitenga hapa ni pesa nyingi sana. Ukichukulia mfano kwenye bajeti hii peke yake kuna takriban bilioni 2.7. Hii ni pesa kubwa sana. Ukiangalia kwenye bajeti mzima ni zaidi ya 5% ya bajeti. Ni pesa nyingi sana. Kwa hiyo tunayo kila sababu ya kuisimamia pesa hii kuhakikisha kwamba inafanya kazi inayostahili. Majukumu haya tunayo wabunge. Wabunge ndio tumepewa dhamana kusimamia pesa hii. Wale ndugu zetu wengine, kwa maana wananchi wa kawaida, hawana nafasi hata kama watataka kufanya hivyo, lakini wanaona kwamba sisi ndo watu thabiti ambao tunatakiwa tuifanye hii kazi kikamilifu. Kwa hiyo nakuombeni ndugu zangu wabunge kwa pamoja kabisa na ndugu zangu mawaziri ambao ndo watekelezaji wa haya majukumu ya wizara zenu, tusimamie kikamilifu. Tusimamie kikamilifu kabisa hizi bajeti. Nataka nitoe mfano kwenye bajeti iliyotengwa mwaka jana. Mwaka jana kwa ujumla tulitengewa takribani trilioni 2.3 za bajeti hii ya nishati. Katika kiasi hicho cha pesa kumekuwa na changamoto katika maeneo fulani ya utekelezaji. Kwa mfano, mradi wa Kinyerezi wa kufua umeme ulitengewa takribani bilioni 88.5, lakini katika kiasi hiki cha pesa, kiasi kilichopokelewa ni sifuri. Mnaweza mkaona hapo. Sasa hatujui kama kwa nini kiasi hiki hakikupokelewa, wakati kuna umuhimu sana kupata huu umeme ambao ungetakiwa kufuliwa hapa. Lakini REA pia, mradi wa REA tulitengewa bilioni 363, lakini katika kiasi hicho kilichotengwa mwaka jana ni 59% pekee ndicho kilichopokelewa. Lakini utekelezaji wake sasa katika hizo pesa zilizopokelewa ni mdogo sana. Ukiangalia kwa mfano kamati inayohusika na masuala ya nishati ilivyokwenda kutembelea baadhi ya miradi, ilikwenda ikakuta eneo la Pwani ambako kulikuwa kumetekelezwa mradi mmojawapo wa REA ulitekelezwa kwa 20% tu. Sasa kama utekelezaji ni 20% kwenye REA, hivi mnafikiria kwamba tunaweza kuendelea kwa kiasi gani? Hapa ni kwamba tunaweza tukasema kama Utekelezaji umekuwa ni finyu sana. Lakini nichukulie katika mkoa wangu wa Mtwara. Mkoa huu umekuwa na changamoto kubwa sana ya umeme. Ni katika mikoa ambayo tunaweza tukasema ina shida kubwa ya umeme ukiondoa mkoa wa Tabora. Lakini utekelezaji wake ni mdogo, ni mdogo kabisa. Kumekuwa na shida kubwa sana ya kukatika katika kwa umeme. Kwa mfano Masasi, ukatikaji wa umeme umekuwa takribani mara 4 kwa siku. Jambo hili hatuwezi kulivumilia kama kweli tunataka maendeleo ya kweli katika masuala ya kiuchumi. Lakini bajeti iliyopangwa katika jimbo la Lulindi kulikuwa na takriban vijiji 30 ambavyo vilitakiwa kufikiwa na mradi huu wa REA. Kitu cha kushangaza mpaka hivi ninavyosema, hata kijiji kimoja hakijafanyiwa utekelezaji wa mradi wa REA. Sasa ndugu zanguni, tunaweza tukafika kwa mtindo huu kweli? Nimeona kuna baadhi yetu tumekuja hapa tumepongeza sana katika hii wizara. Sio vibaya kupongeza, lakini je, tukienda katika uhalisia, hizi pongezi hii wizara inastahili kweli? Kwa sababu nikiangalia ninaona ni katika wizara ambazo performance yake iko chini kabisa, chini ya kiwango. Tukiangalia kama kweli tunahitaji kuendelea na hii wizara ina perform chini kiasi hiki katika bajeti zake, nashindwa kuelewa kwa kiasi gani hii bajeti iliyokuwapo sasa hivi itaweza kutekelezwa. Ndipo pale niliposema, ndugu zangu wabunge, kwa pamoja, kwa umoja wetu, tunaomba sana tuisimamie hii wizara kikamilifu, kwa sababu hii wizara imepewa pesa nyingi sana, hatuwezi kuziacha hizi pesa zikipotea kwa mtindo kama huu. Kwenye mradi wa Julius Nyerere kwa mfano, kuna pesa nyingi pale zimewekwa kwa ajili ya utekelezaji, lakini mpaka sasa hivi kitu cha kushangaza ni kwamba mradi huu haujakamilika, wakati ulitakiwa at least kwa asilimia 98 uwe umekamilika. Sasa hivi uko takriban kwa asilimia kama 56 hivi, yaani takriban asilimia kama 40 hivi na kitu huko nyuma. Kwa hiyo tunaweza mkaona kwa jinsi gani ninavyojaribu kuzungumza kwamba performance ya wizara hii sio mzuri, japo kama sisi baadhi yetu tunasifia. Sina nia kuvutana na mtu yoyote, nisije nikaeleweka vibaya.
Mheshimiwa Issa Mchungahela, nilikuongeza dakika moja nikifikiri ndo nahitimisha, lakini naona bado nataka kuendelea kuhutubia taifa.
Naam. Mheshimiwa, nimekushukuru sana. Naomba sasa baada ya shukrani hiyo, naomba niunge mkono hoja asilimia 100. Asante.
Asante sana.